Taifa TV. Easy as it is. Bwana, ukiachana na burudani ambayo ilitolewa ndani ya jiji la Mwanza na tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika siku ya tarehe 18 mwezi Disemba, yapo mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea kama surprise, kama performance ya wimbo wa Mwanza wa kwake Rayvanny aliyomshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, wimbo ambao uliwafanya Diamond na Rayvanny kupitia adhabu kali ya kufungiwa kwa muda usiojulikana, adhabu ambayo kimsingi imeshaisha kimya kimya. Nyuma ya pazia, hapa nazungumzia backstage, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Moja ya mambo hayo ilikuwa ni ugomvi kati ya Giggy Money na Dudubaya. Kama tunavyokumbuka kwamba Dudubaya alitumia tamasha la Wasafi Festival kumtambulisha rasmi kwa mara ya kwanza mbele ya umma wa wanamwanza na Tanzania na dunia kwa ujumla mtoto wake wa kwanza Mariam Godfrey Tumaini, ambaye wengi tulimfahamu siku hiyo hiyo alipopanda naye kwenye performance yake. Basi baada ya kushuka stejini, Dudubaya alikwenda backstage na akawa amechill na mwanaye katika stori za hapa na pale. Hakuna mtu aliyejua nini kilitokea mpaka pale kila mmoja alipohamaki kumuona Giggy Money akiwa amelamba ardhi, yani akiwa amedondoka chini baada ya kupigwa bonge moja ya kofi na Dudubaya. Hii sio mara ya kwanza kwa Dudubaya kupigana na msanii mwenzie, lakini awamu hii nini hasa tatizo? Mariam Godfrey Tumaini ambaye ni mtoto wa Dudubaya, ambaye inasemekana kuwa yeye ndiye chanzo cha ugomvi huo, alishuhudia ugomvi huo mwanzo mwisho. Niko naye kwenye line sasa hivi. Mariamu, sasa nataka kujua kutoka kwako ule ugomvi wa Dudubaya na Giggy Money, shida ilikuwa ni nini?
Ehe. Ilikuwa ni hivi.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kumwomba picha ya Nkila. Nkila alikuwa amesimama na Giggy.
Okay.
Sasa Giggy akawa anaongea maneno yake yale ya utani.
Maneno ya utani.
Kwa alivyokuwa anaongea, akawa anaongea zake, alikuwa anaongea maneno ya utani ya kumtania, si nini Maria, si nini na nini.
Okay.
Baba ndo akaniita.
Aha.
Katika kuniita akaniambia kaa hapa. Giggy ndo akawa anaanza kumtukana, kumtania baba sasa.
Akawa anamwambia nini?
Wakawa wanatania, wakawa wanatukanana.
Wakawa wanatukanana.
Eh.
Sasa ikawaje mpaka ikafikia Dudubaya akaenda akampiga Giggy?
Alimtukana tu, si ndio maana akaenda kumpiga.
Ah, okay. Na kwa nini sasa kama ulikuwa unajua wewe na Giggy mlikuwa mnataniana, kwa nini haukuweza kumtuliza baba yako?
Nilimtuliza. Sio kama sikumtuliza, nilimtuliza tena vizuri tena akakaa na akatulia, hasira zikaisha.
Lakini umekuja kumtuliza baada ya kuwa tayari ameshampiga Giggy Money.
Sasa ile ilikuwa ni mchukizo. Mimi nilikuwa mbali nao. Baba kainuka tu kampiga basi. Baba amekuja kumpiga, mimi nimekuja kushtuka hivi tayari Giggy amedondoka chini.
Okay, alimpiga nini? Alimpiga ngumi?
Ni kofi tu moja.
Alimpiga kofi moja. Okay. Sasa wewe baada ya kurejea pale, kuna maneno ambayo Giggy alikuwa anayasema kwamba atakwenda mshtaki baba yako. Wewe umeplay part gani?
Alikuwa anasema
Giggy alikuwa analalamika kwamba atakwenda kumshtaki Dudubaya kwa kile alichomfanyia kumpiga kofi. Wewe kwenye hilo ulisimama wapi? Uliweza kweli kumshawishi Giggy Money akatulia au bado Giggy aliondoka na huo msimamo wa kwamba anakwenda kumshtaki Dudubaya?
Mimi nilimpata akaniambia yuko okay. Nilienda nikampata nikamwomba msamaha, akaniambia mimi niko poa, yameshaisha.
Okay, lakini hii sio mara ya kwanza Dudubaya ambaye ni baba yako amepiga mtu katika maeneo ya starehe. Labda umewahi sasa umepata nafasi ya kukaa na baba, labda ukakaa ukamshawishi au ukamshauri anapokuwa labda ametumia kitu fulani akawa namna gani?
Hapana, nishamshauri, tumeshashauriana. Kwanza mimi matukio yake mengi mimi nilikuwa siyasikii.
Okay, ila hili umelishuhudia mwenyewe Mariam.
Eh?
Lakini hili umelishuhudia mwenyewe, ulijisikiaje?
Eh?
Nakwambia hili la jana umelishuhudia mwenyewe wakati wa Wasafi Festival, wewe umejisikiaje?
Kwamba hapana, kiukweli sikujisikia vizuri, yani sikujisikia vizuri kabisa yani.
Okay, haina noma ise. Gwara kwako basi eh? Taifa TV. Easy as it is.